Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV, mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima, ubuheri wa afya. Karibu katika mwendelezo wa uchanganuzi wa siasa humu nchini. Katibu mkuu wa chama cha ODM ambaye anaongoza movement ambayo inajulikana kwa jina Linda Mwananchi, Edwin Sifuna, ametangaza vita vikali vya kisiasa katika chama cha ODM na huwezi kuamini. Sasa amethibitisha haya. Unavyotazama hewani, Linda Mwananchi Tour, Nairobi County People's NDC, Friday 27th March 2026, Ufungamano House, Mamlaka Road, saa 3 asubuhi. Sasa Sifuna ameamua kukinukisha haswa kwa chama cha ODM. Amethibitisha mkutano wa People's NDC utakuwa Ufungamano kuanzia saa 3 asubuhi, kumaanisha yeye haendi kuhudhuria mkutano ule mwingine ambao umeandaliwa na Linda Ground ambao utafanyika Jamhuri Grounds. Edwin Sifuna ameamua kujitenga yeye mwenyewe, kuanzisha na kuhakikisha ya kwamba mchakato huu wa Linda Mwananchi hauwezi kufika mwisho. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, na kupembeleza tu uweze kusubscribe, sambaza link ya kanda hii kuelekea 1 2 3 katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook, ili tuendelee kujulisha wingi tena zaidi. Na usisahau kuwakisha kengele ili wakati tunapoweka kanda mpya utakuwa unapokeza notification kufahamisha Omokenya TV tumeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Sifuna ametangaza hali hatari haswa katika chama cha ODM. Nilimwona gavana wa kaunti ya Siaya Gladys Wanga akisema kile ambacho wanataka katika chama cha ODM ni kutengana na mambo ya two term, nyimbo za one term, ili kuleta pamoja chama cha ODM. Kumaanisha alikuwa analenga akina Babu Owino wakuje, akina Edwin Sifuna wakuje, akina James Orengo ambaye sasa hivi simuamini, yupo upande huu mwingine ama upande huu mwingine, kwa sababu alikuwa na Edwin Sifuna nikamwona na rais, sasa simuelewi, lakini kesho kitaeleweka. Kesho tutajua ataenda SDC ama People's NDC. Tusikize vile Gladys Wanga alikuwa anazungumza.
Ukienda kule ground, lakini wananchi wanaweza sema vile wanafikiria. That's also part of public participation. Yeah. Vile tumekubaliana kama chama, this is our official position, ni kwamba mambo ya one term na two term tuache kwa sasa, tufanye hii structured negotiation, alafu tukishakubaliana ndo tuseme sasa tuko two term ya President William Ruto ama tunaenda kivyetu kulingana na yale makubaliano.
Gladys Wanga anasema tuachane na mambo ya nyimbo za two term ama one term, lakini tulete pamoja chama cha ODM ndio tuelewane ikiwa tutaingia kwa muungano wa Rais William Ruto ama tutajiondoa, kwa sababu imeonekana wazi chama cha ODM pasipoelewana, pasipokuja pamoja, itakuwa ngumu kuwa considered na Rais William Ruto in the next government. ODM kwa sababu inaitisha nafasi ya pili ya uongozi humu nchini, lakini ikiwa wametengana, tuko na Linda Ground, tuko na Linda Mwananchi, itakuwa ngumu Ruto kuwakabidhi nafasi ya pili ya uongozi humu nchini 2027. Lakini vile hali ilivyo, Sifuna ameondoka.
Siasa zake vile anaendesha ni wazi kwamba he is not ready to rejoin the so-called Linda Ground ambayo inaongozwa na Oburu Odinga. Sasa mikutano hii miwili kesho tunaweza kuthibitisha itakuwa. Mkutano mmoja ni wa People's NDC wa Edwin Sifuna mfungamano saa 3 asubuhi. Na SDC ya Oburu Odinga itakuwa Jamhuri Grounds. Kwa hivyo mikutano hii miwili imethibitishwa itakuwa inaendeshwa na Linda Ground na Linda Mwananchi. Sasa kesho ndio kitaeleweka, kwa sababu Sifuna ameamua kukinukisha, hawezi kuhudhuria mkutano huu mwingine licha ya kuambiwa ya kwamba arudi kwa chama cha ODM, wazungumze, wasuluhishe mambo ya kufukuzwa katika nafasi ambayo anashikilia kama katibu mkuu wa chama cha ODM, lakini yeye anaendelea na siasa za Linda Mwananchi. What do you think? Kati ya Edwin Sifuna na Oburu Odinga, nani anaonekana kuwa na wafuasi wengi zaidi wa kisiasa? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina lingine la kuongeza ila tu kutamatisha hii kanda. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. But I have only one request. If you are watching us for the first time, or you have been watching us but you have not subscribed to our YouTube channel, please consider subscribing by smashing the subscribe button and this down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload a new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always with WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed, ladies and gentlemen. Let's meet in the next video. Bye-bye.
Thank you for watching. Adios.